Tuangalie jinsi Marekani ilivyotoka kwa maisha ya kuungaunga na vurugu. Imani ya kila Mmarekani kwamba nchi yake kama inataka kubakia taifa lenye maendeleo na mafanikio, haina budi kuimarisha na kuendeleza utamaduni wake wa msingi wa kujibadili, uhamaji ovyo, uzururaji, ghasia, vurugu, fujo, uporaji, ukinywa maji na maisha ya kuungaunga. Kama Venance Packard, huyu ni mwanasosiolojia, anavyosema kwenye kitabu chake cha A Nation of Strangers, yaani taifa la wageni, jinsi Amerika ilivyojijeruhi yenyewe kwa utamaduni wa watu wake wa kuhamahama. Anasema kwa kufanya hivyo hawana cha huyu jirani, mwenzangu, mwenzetu au ndugu yangu, hawana mila wala utamaduni wa kitaifa, hawana uchungu wala masilahi kwa miji yao, hawana mizizi, yaani ni watu wanaoelea tu. Utamaduni huu haushabiani kabisa na utamaduni na mila za Kiafrika ambako upendo wa jirani ndiyo msingi unaounganisha na kuimarisha jamii. Ni amri kuu pia ya vitabu vya dini kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Licha ya kwamba wapo Wakristo, lakini ni wachache mno nchini Marekani wanaoishi kwa imani hiyo kwa maadili na kwa vitendo. Lakini David Porter kwenye kitabu chake People of Plenty, yaani watu wenye nacho, anasema na kutetea mila hizi za vurugu na kuungaunga kwamba binadamu mwenye maendeleo ni yule ambaye bila kushirikisha jamii au serikali, asiyetulia mahali pamoja, akihamahama kwa uhuru kutoka sehemu moja hadi nyingine, kutoka nafasi moja ya kiuchumi kwenda nyingine ya juu zaidi, bila kufungwa minyororo na jamii. James Oliver Robertson yeye anasema kwamba kutafuta maisha na furaha kunataka mtu abadilike, na wale wasiofanya hayo watabakia watu wa kusikitikiwa, kuchekwa na kubezwa. Inahitaji uwe kichwa maji ili kutekeleza hayo. Watetezi wa Marekani wanasema Marekani imefanikiwa haraka kwa sababu imekuwa nyepesi kujirekebisha haraka kwa vurugu inazozizua na hivyo kuzihimili, ikiwemo kuanzisha vita na mataifa mengine ili kupora au ikiwezekana kuiba rasilimali zao kwa nguvu. Kuna ukweli kwamba watu wenye majina makubwa waliofanikiwa ni wale wasiopenda kusikiliza wengine na kuishia kutenda yanayofikiriwa na jamii kutowezekana. Mfano, Benjamin Franklin alihamia Philadelphia na kufanikiwa. Abraham Lincoln kuchaguliwa kuwa rais baada ya kushindwa mara nyingi. Lister Thoreau kwenye kitabu chake cha Head to Head, yaani kichwa kwa kichwa, anaonya nchi masikini kama Tanzania juu ya uhusiano hatari wa kiuchumi kati yake na nchi hizi. Mababe wa vita yenye lengo la kuteka uchumi wa dunia, kwamba mruko mmoja wa kujipeleka kutoka uchumi wa taifa masikini kuingia katika uchumi wa dunia unaotawaliwa na mababe wa vita ni sawa na kujitia kitanzi. Anasema njia pekee kwa nchi hizo ni kujenga uwezo wa awali ili kupata nguvu ya ushindani kwa kuanza na jumuiya za kiuchumi za kikanda. Peter Drucker kwenye kitabu cha Post Capitalist Society anamalizia kwa kusema hazikwepeki kama kweli nchi hizo zinataka kuendelea na kuepuka kumezwa na nyangumi. Kwa nchi masikini si tu sawa tembo wawili wapiganapo nyasi ndizo ziumiazo, bali pia hata tembo hao wanapofanya mapenzi. Kwenye kitabu cha More Like Us cha James Fellow anasema sifa pekee ya Marekani inayopaswa kuigwa na nchi nyingine ili zifanikiwe ni pamoja na kuthamini ubinafsi, kiburi, kufungua mipaka ya nchi kwa wahamiaji waingie kutoka kila kona ya dunia ili kujenga vurugu nchini, na zaidi ya yote tabia ya Wamarekani ya kutotulia sehemu moja, kwa maana ya kutokuwa na mahali maalum pa kuishi, inachangia maendeleo ya nchi. Anasema utamaduni huu wa vurugu na kujiendea hovyo ulimwenguni na kuishi kama wenda wazimu imewezesha Marekani kujenga taifa kubwa tajiri kuliko yote duniani na lenye nguvu na uchumi huru usioingiliwa na kudhibitiwa na serikali.
Fellow anasema wakati Marekani imeweza kuendelea kwa njia ya utamaduni wa fujo na ghasia, vurugu na kutojua mwelekeo wala hatima ya nchi, Japani yenyewe imefanikiwa kwa njia ya utamaduni wa amani, nidhamu ya kijamii na mipangilio ya kiuchumi, ambako kila mmoja anajua wajibu wake kwa taifa na kwa jamii yake. Anasema Marekani imefungua mipaka yake na kukaribisha vurugu na ghasia zote za dunia. Inavumilia mabadiliko ya kijamii ambayo yanaweza kuzisambaratisha jamii nyingine kama zitajaribu kuiga utamaduni huo wa vurugu. Kuna ukweli kiasi fulani katika maneno ya Fellow. Kwa mfano, mwaka 1999 pekee, familia moja kwa kila familia 25 nchini Marekani ilibadili makazi kwa kuhamia jimbo lingine, ikilinganishwa na familia 90 nchini Uingereza na familia moja kwa kila familia 80 zilizofanya hivyo nchini Ujerumani. Si tu kwamba Marekani inauvumilia huu utamaduni wa kibabe na vurugu, bali ina uhitaji pia. Inadaiwa kwamba uchakaramu huu unawawezesha watu kuwa huru kama walivyozaliwa, unawapa nafasi kujaribu bahati yao, kubadili hadhi na wajibu wao katika maisha bila kulazimika kuheshimu wala kuwajibika kwa jamii, kwa maana ya kila mtu na wake. Japani ina nguvu kwa sababu kila mtu anaelewa mahali pake na wajibu wake kwa jamii. Amerika inadai ina nguvu kwa sababu watu wake hawajui mahali pao na hawawajibiki kwa jamii. Ana uhuru wa kujitungia, kujiundia wajibu ngazi ya mtu binafsi bila kuingiliwa na watu wengine. Je, nchi kama Tanzania inaweza kuiga vurugu hizi kama Marekani na ikabaki salama? Kama uhamiaji tu wa wafugaji wa Kisukuma kwenye mikoa ya kaskazini pekee ilileta sokomoko, vitu na watu kuumizana kati yao wakulima wa maeneo hayo. Tutaweza kweli huu wa Marekani? Au vita vinavyotokeaga kati ya wakulima na wafugaji mara jamii moja inapoingilia eneo la mwenzake? Waingereza wawili Charles Dickens na Fanny Trollope walitembelea Marekani karne ya 19. Waliona kama nchi bwege isiyo na ladha, uadilifu, adabu, tabia njema wala mfumo wa maisha wa kuigwa. Walichukia nidhamu mbaya ya Kimarekani na kuita ya ukichwa maji. Bibi Trollope anasema kuishi kwangu Marekani kulikuwa ni kwa kihoro, adha kusiko na raha wala radha kutokana na adabu, tabia mbaya ya Wamarekani machoni mwangu. Kila kitu nilikiona cha kiuenda wazimu kisichowakilisha matendo ya mtu mzima mstaarabu. Kwa nadra sana kwa kipindi chote nilisikia sentensi ikiashiria kujali wengine, upendo, udugu na mshikamano kutoka mdomoni mwa Marekani. Nilijiona mpweke katikati ya binadamu wenzangu. Daka Omai anakiri kuwa makampuni mengi ya Marekani yako nchi nyingine na sio ndani ya Marekani. Marekani inakuza uchumi wake kwa njia ya kuwekeza miradi yake nje ya nchi zingine, kisha kukusanya mapato yake na kukuza uchumi wake. Kwa nchi za dunia ya tatu, kuiga utamaduni kama huu wa Marekani sio rahisi, zaidi ya kuangamiza jamii. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima. Yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.